Asante, nashukuru sana ndugu zangu, habarini za asubuhi. Wilaya Mufindi, taratibu zote za uchaguzi zilikwenda vizuri. Uchaguzi ulikamilika vizuri sana, na kwa mujibu wa majukumu yangu kama mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama, ulinzi uliimarishwa vizuri, lakini vile vile wananchi walipata fursa ya kwenda kutumia haki yao ya kidemokrasia kupiga kura na kuwachagua viongozi ambao wanawataka. Taratibu zote za uchaguzi siku ya uchaguzi zilikwenda vizuri sana. Wananchi walijitokeza kwa wingi wakapiga kura kwa usalama na amani. Walizingatia maelekezo yaliyotolewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Wananchi walipiga kura wakarejea nyumbani, lakini wananchi wengine walipiga kura wakaendelea na shughuli zao za kazi kama kawaida. Kwa hiyo vituo vilipofungwa, taratibu zingine ziliendelea vizuri, kura zilihesabiwa vizuri kwa uwazi kabisa kwa mujibu wa taratibu zilizoelekezwa na Tume ya Uchaguzi, na washindi wakapatikana, wakatangazwa kwa uhalali kabisa kabisa kabisa. Baada ya uchaguzi, matokeo yalipokelewa vizuri sana wilaya ya Mufindi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kilishinda katika nafasi zote, nafasi za udiwani katika kata zote 36, lakini nafasi za ubunge katika majimbo yote matatu ya wilaya Mufindi. Majimbo yenyewe ni Mufindi Kusini, Mufindi Kaskazini pamoja na Mafinga Mji. Matokeo yalipokelewa vizuri sana sana. Wananchi walifurahi kwa sababu walitumia nafasi yao kuwachagua viongozi ambao wanawataka. Lakini vile vile hatukuweza kubweteka kwa sababu kulikuwa na kauli zilizokuwa zinatoka sehemu tofauti tofauti, hasa kwa wale ambao walishindwa uchaguzi, kwamba wangeweza kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuandamana. Sisi kama wilaya Mufindi, lakini vile vile nikiwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tulijiandaa. Lakini moja kikubwa sana tuliwaelimisha wananchi kwamba uchaguzi umekwisha, waendelee na majukumu yao kama kawaida. Lakini vile vile hatukuweza kuishia hapo. Tuliweza kuchukua tahadhari zote na kuhakikisha kwamba tukio kama hilo alitokei katika wilaya ya Mufindi. Masuala mengine wananchi walielewa na waliendelea majukumu yao kama kawaida. Kama maandamano, wananchi waliandamana kwenda kwenye vinyungu, kwenda kulima kwenye mashamba yao, waliokwenda kwenye viwanda walikwenda kwenye viwanda kufanya kazi, lakini vile vile waliokwenda kwenye mashamba ya chai kuchuma chai walikwenda kuchuma chai, waliokwenda kwenye mashamba ya miti kupasua mbao walikwenda kupasua mbao. Kwa hiyo wananchi waliendelea na majukumu yao kama kawaida, na hapakuwepo na tishio lolote la maandamano katika wilaya ya Mufindi. Hadi sasa hivi hali ni shwari, wananchi wanafanya kazi, viongozi wameshachaguliwa, taratibu zingine za kuwaapisha, taratibu zingine za kuwasimika katika mamlaka zao zinaendelea kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa hiyo niwaambie tu wananchi wa Mufindi waendelee na majukumu yao kama kawaida. Wilaya ya Mufindi iko shwari na sisi tumechukua tahadhari zote kuhakikisha kwamba wananchi wanalindwa pamoja na mali zao. Na nitoe tu wito kwa wale ambao wana nia mbaya na nchi yetu kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni nchi huru na hatutakubali hata siku moja kuingiliwa kwa njia, kuingilia masuala yetu ya ndani kwa njia nyingine yoyote yale, kwa sababu sisi kama nchi ambayo tunafuata katiba yetu, tunafuata sheria zetu na miongozo mbalimbali ambayo misingi yake ni katiba ya nchi, tunafanya majukumu yetu pamoja na masuala ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria hizo. Kwa hiyo kwa yote yule ambaye anafikiri kwamba hajaridhika kwa namna moja au nyingine, sheria na taratibu ziko wazi. Swala la maandamano ni swala halikubaliki, ni swala ambalo tutalikabili kwa nguvu zote zile zinazotakiwa.
Labda tuangalie kidogo mara baada ya matokeo kutangazwa, kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, kuna barua yoyote au malalamiko yoyote uliyopokea kutoka kwa vyama pinzani katika wilaya hii?
Hatujapokea malalamiko yoyote. Ni kweli hatujapokea malalamiko yoyote kwa sababu wananchi walikuwa na hamu sana ya kuwachagua viongozi wao wanaowapenda. Na niseme tu wananchi wamepokea kwa furaha kubwa sana matokeo ya uchaguzi huu, furaha isiyokuwa na kifani. Kwa hiyo hawana haja wala hawana Hawana shauku yoyote ya kwenda barabarani kuandamana. Wataandamana kwa vipi wakati tayari wameshatumia haki yao ya kidemokrasia na viongozi waliowataka tayari wameshawachagua. Zaidi tunachopokea sasa hivi ni pongezi tu. Tunapokea salamu za pongezi kwa ajili ya rais wetu mteule Dr. John Pombe Magufuli, lakini vile vile tunapokea salamu za pongezi kwa ajili ya waheshimiwa wabunge wetu watatu kwenye majimbo yetu matatu wilaya Mufindi. Tunapokea salamu za pongezi kwa ajili ya waheshimiwa madiwani wetu waliochaguliwa kwa kishindo sana katika wilaya yetu ya Mufindi. Kwa hiyo wananchi, endeleeni na shughuli za kawaida huku tukijua kabisa kwamba ninyi mko salama pamoja na mali zenu, lakini vile vile nchi yetu iko salama na wilaya Mufindi iko salama.